Kiitwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Ya Jumapili kama kambi la wakubwa lilivyoanza hapo tarehe 1 na leo tunahitimisha, na hivyo basi tunayo mengi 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 tuliyojifunza, na kwayo twayaleta mbele yenu ili muweze kuona yale yote watoto wenu waliojifunza.
Na mtazamaji wa Star Religion, sasa hivi kuna huduma ya watoto kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Nyakato.
Tulikuwa na walimu kadha wa kadha.
Wanakuja katika kutoa programu yao hapa jukwaani.
Tulipata mwalimu mmoja kutoka Dar es Salaam anaitwa Yohana, na walimu pia ndani, bila kusahau kuna Mwalimu Demai aliyekuwa ni meneja msaidizi wa kambi la watoto, na mimi hapa Jackson Bwana niliyekuwa meneja ya kambi la watoto, tukisaidiana na Doto Mkama kutoka kanisa la Mlimani pamoja na Castro Fidel kutoka kanisa la Mlimani na Neema Kulwa, tulikuwa pamoja sambamba kabisa tukiwapatia chakula cha uzima watoto wenu.
Ni watoto wa mtaa mzima wa Nyakato. Hebu tumsikilize MC, yeye anasemaje.
Na hivyo basi katika siku ya leo nipende kuwakaribisha kwenu watoto na kwa program zao zote zitakazofanyika. Tuna muda mzuri, na hivyo basi Mungu apewe sifa. Na kabla ya kuanza watoto hao, basi tuinamishe nyuso zetu tuombe kwa program iliyoko mbele yetu. Baba yetu mtakatifu uishie mahali pasiri juu mbinguni, tizama watoto wako waje mbele za uso wako, tayari kuyatenda yale yote uliyowafundisha kwa wiki nzima katika sikukuu hii ya vibanda. Baba, ni agizo lako, twaomba program zilizoko mbele zako zipate kibali machoni pako, kwani tumeomba tukiamini kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.
Naam, ndivyo watoto wanavyoingia sasa katika huduma hii ya program.
Nipende kukaribisha studio wapate
Tumsikilize MC anavyosema.
kuwaingiza watoto wetu, na tutaanza na watoto ambao wanaitwa watafuta njia. Tuliwatenga makundi makundi. Kuna watoto wale wakubwa na watoto wadogo. Watoto wadogo ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 9, na watoto wakubwa walianzia miaka 10 mpaka 15. Hivyo basi nipende kuwakaribisha wa miaka 10 mpaka 15 kuingia stejini nyumbani. Karibuni. Ya watoto sasa wanaingia, na ukitizama wanaingia kwa manjonjo hapo nyuma. Utatizama mabinti waliong'ara na taji zao kichwani, tayari kuvishwa taji kule juu mbinguni. Na pia mkono wangu kushoto hapo tunaona watoto wadogo wavumbuzi wakiwa tayari na walimu wao wakielekea mbalini.
Naam, hivyo watoto wa kanisa la Waadventista Sabato hapa mtaa wa Nyakato ndivyo wanavyoingia sasa. Na ndivyo wanavyoingia hivyo kwa shangwe kabisa, wakisherehekea huduma ya makambi.
Tutizama katika machi mliowahi, kama haukuwahi kumachi kwenye harusi yako ama ya mtoto wako, unaweza ukasimama nao ukafanya mazoezi hayo.
Ya, namuona mtoto mdogo kabisa amevalia soksi, sijui soksi hizo sijui nini, lakini ukitazama kwa juu kidogo pale wamevalia kichwani kama wamevalia kama ufalme hivi, sijajua wanamaanisha nini.
Tuna watoto wengi wengi wengi. Kambi letu lilikuwa na watoto zaidi ya watoto 400, na hapa katika viwanja watakao kuja hapa juu ni wachache watakaowakilisha programu yao, lakini wengi watabaki kwenye mistari, maana tuko wengi zaidi, hatuwezi kuhimili hapa juu. Nipende kuwakaribisha kwa macho. Naona tayari vijana hawa wanaingia kwa madaha kabisa, wakiwa wana machi wana
Naam, hivi ndivyo wanavyoingia vijana hawa, watoto wadogo. Nao walikuwa na kambi lao,
hao ni baadhi wawakilishi wa watoto wetu wote wa mtaa Nyakato.
huko katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Nyakato. Wao kambi lao lilikuwa kanisani, lakini leo wanakuja kutoa programu zao walizojifunza takriban ya wiki nzima.
Tazama nyuso zao zinavyong'aa.
Wanakuja kuzitoa hapa,
Bila shaka watoto hawa wamekula, wameshiba, na hawajala ugali dagaa, bali wamekula pia na matunda, wali nyama kwa kambi nzima.
katika jukwaa kuu.
Karibuni sana watoto wazuri.
Jamani, nafasi yetu haitoshi, lakini unaweza ukamachi katika moyo wako. Yaani jinsi wanavyoenda kwa mapigo, na wewe mapigo ya moyo wako yanaweza akawa yanaenda hivyo hivyo. Tizama alafu weka picha machoni na moyoni pia. Watoto hawa wamependeza na tisheti zao zilizo na ujumbe wa moto wao wa kambi uliokuwa unasema niwe shujaa wa maombi, uwe shujaa wa maombi. Na andiko hilo limetoka Marko 1 fungu lake la 35. Ndio ulikuwa moto wetu wa kambi, kambi la watoto. Na hivyo maelekezo yakitolewa zaidi, lakini hapo kwa mbali tunatizama watoto ambao ni wavumbuzi.
Naam, hivi ndivyo watoto wanavyoingia jukwaani sasa. Ndivyo wanavyoingia jukwaani mtazamaji, wanakuja kwa uzuri kabisa.
Tunajifunza vijana wamefundishwa na walimu wao, kwa sababu wanafanya kitu ambacho wamefundishwa na walimu wao. Na vijana mtaa Nyakato wapo wengi sana,
Na yapendeza kuona kwa macho, lakini haitoshi.
ndio yaani sehemu hii tu haitoshi.
Unafikiria vipi kule mbinguni itakavyokuwa?
Naona walimu hapo wanawapanga watoto ili watoe programu yao. Hatujajua ni programu ipi,
Na
Nafasi haitoshi.
lakini mtazamaji endelea kubarikiwa na matangazo haya.
nafasi haitoshi, lakini kwa miujiza ya Mungu
Hawa watoto
Kwanza mtaa Nyakato wamebarikiwa na watoto wengi sana,
tuwaone wanabarikiwa na nini.
na Mungu alisema nendeni mkazae muongezeke, na wao hawakufanya mchezo,
ndio na mtaa Nyakato wameongezeka.
wamefanya kweli kweli, wameongezeka.
Jackson, tunaangalia ambao wameingia
Na
Nipo na Mwinjilisti Magoti hapa. Tunaangalia programu ya watoto. Yeye ataeleza kwa ufupi tu kwamba kwa nini wamevaa watoto hivyo vitu kichwani, hatujajua, lakini atatueleza yeye. Hebu tueleze ni nini hicho watoto walichokivaa, ni inaashiria nini?
Kwanza ninamshukuru Mungu katika kuwepo kwenye kambi hili la Nyakato. Hicho ambacho watoto wamevaa kichwani unaweza ukaitafasiri katika tafasiri nyingi, lakini moja ya tafasiri yake ni kama taji ambalo limewekwa kichwani likiwa linaonyesha ufalume. Kwa namna moja unaweza ukatafasiri kama ufalume, kwa sababu ukienda katika historia ya zamani wafalume wengi walikuwa wanavaa kofia kichwani, kofia ya dhahabu kama unavyoona ina muonekano wa dhahabu, inaonyesha kwamba ni ufalume wenye nguvu.
Aha.
Sasa watoto, Yesu mwenyewe anasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu mfano wa hao ufalume wa Mungu ni wao. Kwa hiyo watoto wanaandaliwa kama wafalume ambao watakwenda kuuteka ulimwengu ujao ule ambao Yesu anatuandalia. Lakini wakati huo tena hiyo kofia kichwani inaweza ikatafasiriwa kama lile taji la miba ambalo Yesu alivikwa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo inategemea walimu wao wameiweka hiyo wakiwa na kusudi gani, lakini huo ni mtazamo ambao mimi nimeuona juu ya ile kofia iliyopo kichwani.
Naona kuna vitu vingine pale kama namba, lakini hatujajua ni nini. Mtazamaji endelea kubarikiwa, kwani ma MC ndio wale watatueleza kuna nini kinachoendelea. Tutakupa vionjo mbalimbali, usibanduke katika runinga yako. Tuko na Mwinjilisti Magoti leo hapa, tutakuwa ma MC kujua nini kinachoendelea. Nini kinaendelea sasa hivi hapo?
Sasa hivi ni programu ya watoto inayoendelea. Utafahamu ya kwamba wakati kambi la watu wazima lilipokuwa linaendelea na kambi la watoto nalo pia lilikuwa linaendelea. Kwa hiyo sasa watoto wana saa moja ya kuwaonyesha wazazi na watazamaji ni nini ambacho walijifunza. Japokuwa ukweli ni kwamba wamejifunza mambo mengi sana ambapo hawawezi kuyaonyesha yote kwa saa moja, lakini waweka tu muhtasari kwa hayo machache ili wazazi waweze kutambua thamani ya kuwaleta watoto kanisani.
Naona hapo watoto bado wanajipanga panga, lakini nimeona kule kumbe kuna watoto wengine. Kumbe ni wengi.
Yaani kweli watoto Nyakato hapa ni wengi sana. Nimehudhuria makambi mengi, ninashangaa idadi kubwa ya watoto walioko hapa. Lakini tu ni kwamba mimi nilikuwa naendesha vipindi vya asubuhi, inaweza ikawa ni moja ya chanzo cha kufanya watoto kuwa wengi, na tuliamua kila siku asubuhi tunawaombea watoto, na tulikuwa na watoto kila siku zaidi ya watoto 200 asubuhi.
Watoto.
Asubuhi kabisa alfajiri tunawaombea.
Asubuhi ndio.
Na ndio maana utashangaa ni kundi kubwa kabisa la watoto wamesimama. Hawa ni wachache, wengine wamebaki kwenye kanisa lao, ni wengi kweli kweli.
Oh, ndio.
Lakini inaonyesha ya kwamba watu wa Nyakato wamesimamia kabisa lile fungu zaeni muongezeke, kwa sababu unaweza ukaona idadi ya watoto mpaka inakufurahisha kweli kweli.
Pengine kwa faida ya mtazamaji, kwa nini watoto wasihusike katika mikutano na wenyewe wanatengewa kanisa lao? Na umesema wacheni watoto waje kwangu, haionekani kama kwamba mnawabagua watoto?
No, kwa hapa Nyakato watoto wana kanisa lao, na hata programu hizo walikuwa wanazifanya kwenye kanisa lao, kwa hiyo hawajatengwa kivile. Ila sasa unajua, neno la Mungu ni kama chakula tunachokula. Kuna chakula cha mtoto na kuna chakula cha mtu mzima, na unafahamu ya kwamba uwezo wa mtoto wa kusikiliza ni tofauti na uwezo wetu. Sasa tukiwachanganya watoto katika mafundisho ya watu wazima, walio wengi wanaweza wasielewe kinachoendelea, na ndio maana mara nyingi wanakuwa wanatengwa kwa njia hiyo.
Hebu turudi huko tuone, tusikilize MC anasemaje.
Tukiwaambia mtaanza kulala. Tulia hivyo hivyo.
Naam, wanaenda kutuimbia wimbo. Hatujajua ni wimbo gani. Wanaenda kuimba wimbo sasa. Tuwasikilize. Walimu wametangulia mbele. Kama unaona hao wote watu wazima ni walimu wao, walikuwa nao takriban ya wiki nzima. Hebu tubarikiwe pia.
Naam, huo ulikuwa ni nyimbo lakini sijaelewa. Nipo na mwinjilisti Magoti hapa. Tueleze alikuwa anamaanisha nini hapo?
Sasa unajua kwa watoto kuna mambo mengi sana. Unajua watoto namna ambavyo wanaweza kuleta yani kufanya presentation yao inabeba vitendo vingi sana kuliko maneno mengi.
Mr. Jackson, tumeona taarifa na watu wamejifunza mambo mengi.
Kwa hata mimi nimeshindwa kuelewa walikuwa
Sasa nataka tupate taarifa ya
Ile kuzunguka
wanaelezea nini,
kambi letu kwamba
zunguka.
lakini inaonyesha tu ya kwamba ni kuchangamsha.
tumejifunza kitu gani. Ndio. Na nafikiri tunaanza na kuna watu wa love, lakini pia kuna watu wa
Ila nadhani walimu wao wanaweza kutuelezea ni nini ambacho walikuwa wanafanya, lakini kufanya tu watoto kuchangamka
Ndio.
salvation, lakini pia kuna push,
ili kuweza kuwaweka sawa kwa ajili ya kile ambacho wamepanga kukifanya.
Hebu tuwaone hapo kuna neno limeandikwa push.
lakini pia tuna Mungu kwanza. Basi kwa kwanza tunaanza na Mungu kwanza.
Sijui linamaanisha nini, tuwasikilize.
Watueleze nini wamejifunza kwa kambi la wiki nzima.
Ndio. Naam.
Mungu kwanza, karibuni.
Basi wale wanaohusika na Mungu kwanza wangetoka nje hapa.
Ndio.
Yaani unajua tuko ndani huku, wako ndani.
Asante. Na kabla ya Mungu kwanza, kuna funguo nne tulizojifunza kwamba katika maisha ya Kristo kuna funguo nne.
Naam. Ndio. Ndio. 4.
Katika maisha ya Ezekiel aliuliza mama yake mafungu ya kuhusu funguo ngapi?
Naam. 4.
Ezekiel, Mikaeli anauliza maswali manne ambayo anasema maswali kuhusu Ezekiel. Funguo nne, tujifunza kuhusu funguo nne. Funguo wa kwanza, wanaohusika funguo wa kwanza.
Ndio.
Naona wengi katika programu hiyo wamebaki kule. Tunaendelea na inayofuata, tusipoteze muda.
Na unajua Mr. Doto, kilichofanyika, watoto wamecheleweshwa kula. Hivyo wengi wamekula, bado wako kule na wanaendelea kula.
Asante. Nafikiri tuanze na Mungu kwanza. DJ, twende, turuhusu.
Hodi. Fungua. Yesu. Hodi. Fungua. Yesu. Fungua. Yesu. Hodi. Za. Fungua. Yesu.
Naam, hivi ndivyo wanavyomaliza kwa wimbo. Na sasa hivi hatujui kinachoendelea ni nini.
Na Mr. Doto, Mungu kwanza.
Labda kwako mwinjilisti Magoti, umejifunza nini kwa huu wimbo?
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Watoto wanajaribu kutuelekeza ya kwamba tufungue mioyo yetu kwa sababu Yesu anabisha.
Nipende kuona wale vijana waliojiandaa na program ya Mungu kwanza wapite mbele.
Ndio maana umesikia neno hodi hodi fungua. Yesu anabisha. Nadhani wamenukuu lile fungu la lilopo kwenye Ufunuo sura ya 3 fungu la 20 ya kwamba nasimama mlangoni nabisha, mtu atakayenifungulia nitaingia ndani. Kwa hiyo watoto wanajaribu kutufundisha au kutuelekeza ya kwamba tufungue mioyo yetu, Yesu anabisha ili apate nafasi ya kuingia ndani yetu.
Sasa hivi naona watoto wametangulia mbele hapo. Hatujajua ni nini kinachoendelea. Hebu tuwasikilize kwanza.
Amen. Kabla ya kutumia zaka na kabla ya kutumia mali zako, peleka zaka na sadaka kwa Mungu kwanza. Amen. Kabla hujatubu, omba msamaha kwa Mungu kwanza. Amen.
Naona vijana hapo wametoa programu ya Mungu kwanza. Pengine unatafasiri vipi Mungu kwanza?
Kwanza ndani ya kanisa letu sasa hivi ndio moja ya kauli mbiu ya kwamba tumpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye kila kitu. Kwa ndicho ambacho watoto wanajaribu kutukumbusha ya kwamba Mungu wetu awe ni wa kwanza kwenye kila kitu.
Sasa hivi wanaenda kutuimbia wimbo wa Mungu kwanza watoto, hebu tuwasikilize.
Tafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, hayo yote mengine baadaye. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, anasema Bwana wa majeshi, tutafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Kanisani, mashuleni na nyumbani, Mungu kwanza, mengine baadaye. Safarini, mashambani na kazini, anasema Bwana wa majeshi, tunaposoma, tunapocheza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Hayo yote tutazidishiwa. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, hayo yote mengine baadaye. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, anasema Bwana wa majeshi, tutafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, hayo yote mengine baadaye. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, anasema Bwana wa majeshi, tutafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, hayo yote mengine baadaye. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, anasema Bwana wa majeshi, tutafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, hayo yote mengine baadaye. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, anasema Bwana wa majeshi, tutafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Mwili wangu, muda wangu, mali zangu, Mungu kwanza, mengine baadaye. Si watoto kwa vijana na wazazi, anasema Bwana wa majeshi, kwenye shida, kwenye raha, Mungu kwanza, mengine baadaye. Haya yote tutazidishiwa. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, hayo yote mengine baadaye. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, anasema Bwana wa majeshi, tutafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, hayo yote mengine baadaye. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, anasema Bwana wa majeshi, tutafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa.
Naam, hao ni watoto wamesema Mungu kwanza. Hebu tuendelee sasa. Tulikuwa na issue ya Mungu kwanza, kwamba ukitaka kufanya kitu Mungu kwanza.
Na Mr. Doto.
Tumalizie.
Yaani kweli, unajua Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na lile fungu la 33 linasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo hiyo programu ya Mungu kwanza imetoka, chimbuko lake ni kwenye hilo fungu. Na ni ukweli ya kwamba ili mambo yako yaende vizuri, mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Na unaposoma ile package yote ya kitabu cha Mathayo sura ya 6, Mungu anajaribu kutuonyesha ya kwamba wanadamu tumemwacha yeye na tumetafuta vitu vingine. Tumepatia dunia kipaumbele na tumeacha kumpatia Mungu kipaumbele. Sasa hii program ya watoto inahitaji kutugeuza ili tumpatie Mungu nafasi ya kwanza na mengine yote yaweze kufanikiwa.
Hebu tuone hapa wana program ya push. Tuone watoto hawa wanatoa program ya neno push. Hebu sikilize.
Push! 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 Yes! Push! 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 People pray. U for S for something. H for happen. Push! Yes, push, because a prayer is a weapon to Christians. Hallelujah! In a prayer, communicate direct to God.
In a prayer, we express our desires to God.
In a prayer, we express our energies to God. In a prayer, requests are fulfilled and sins are forgiven. Hallelujah!
My fellow Christian, pray without ceasing. The Lord will hear you, because he neither sleeps nor travels. He is alive. He lives. Hallelujah! Amen. The situation, just push.
Some people pray without, some people pray without, some people pray, but they don't believe that God will answer their prayers. But dear mother, father, brothers and sisters, you have to push. Something. See, the Lord Jesus has prepared something good for you. Oh, brothers and sisters in Christ, you still have to push. Happen. Finally, it has happened. God made it. But my dear brothers and sisters, in Christ you have to push by returning thanksgiving to the Lord for the great things He has done to us. Just push. Today, my fellow Christian, Jesus pushes us out of our sins, but we reject Him. Yes, we reject Him. Hallelujah.
My dear parents, today I humbly request you, please allow Jesus to push you out of sin, because He is the way, the truth, and life.
Push! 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 Push!
Naam, hivyo ndivyo namaliza program ya neno push. Kwa faida ya mtazamaji ambaye hakujua Kiingereza, neno moja tu ambalo umelikumbuka pale.
Ya kwanza wanajaribu kutafasiri neno push ya kwamba pray until something happen, ya kwamba omba mpaka kitu fulani kiweze kutokea. Wanasisitiza juu ya maombi ya kwamba kwenye maombi kuna nguvu. Maombi yanasababisha kitu fulani kiweze kutokea. So watoto wanahitaji sisi wazazi na watu wote tuwe ni watu wa maombi.
Sawa sawa. Sasa hapa wanaimba kuhusu kazi nyumbani na kazi za Mungu. Hebu tuwasikilize.
Tuvute pamoja, tuvute kwa nguvu, tuvute kwa upendo pamoja kwa jina lake. Pamoja, pamoja tusimame,
Tuwasikilize wanaenda kutoa programu gani nyingine. Kumbuka ni watoto wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Nyakato. Na hii programu wamejifunza takriban ya wiki nzima tu. Bwana Magoti, wamejifunza takriban ya wiki nzima tu. Inaonekana vijana huwa wako vizuri sana wakiwa wanafundishwa na walimu.
Unajua uwezo wa watoto kuelewa vitu ni mkubwa sana kuliko sisi wazazi. Kwa hiyo utaona ya kwamba walimu wametumia nafasi yao kuwaelekeza watoto na pia wazazi wameruhusu watoto wao kuweza kujifunza. Na mimi natoa wito mara nyingi kwa wazazi ya kwamba unajua hiki ambacho watoto wanakifanya, nataka nikwambie mtangazaji, hawatakuja kukisahau. Mimi mwenyewe niko hapa, nilikuwa mtoto zamani. Kuna vitu vingi ambavyo nilivifanya nikiwa mtoto mpaka leo ninavikumbuka, na vimenifanya kuendelea kuwepo kanisani na vimenifanya kuendelea kuwa mtumishi ndani ya hili kanisa mpaka leo. Kwa ninamshukuru Mungu kwa hiki ambacho kinafanya na watoto, na wametufundisha juu ya maombi. Nataka nikwambie wengi watakuwa ni watu wa maombi.
Amina. Sasa wanaenda kutoa program ya love, wametoka kwenye push.
I was lost. I was lost.
Tuone wanatoa program neno love.
But the love, yes, the love of God lifted me.
Wasikilize.
I can testify of His love. The love of God, the love of God is greater. Yes, it is greater than all silver. Oh God, say, God is so lovely that have got us begotten Son for me and you to be saved. Oh, what an amazing love! Love that reshapes us. Oh, the I saw the love of God. The love of God. I need it. Yes, I need it. I need the love of God. I need it. Yes, I need the love of Jesus in my heart. Oh, how I love Jesus because he first loved me. Dear brothers and sisters, Jesus is so lovely, which he gave us his son. He gave us air to breathe and everything which we made. Jesus is so lovely. Hallelujah!
Haya, wamemaliza program ya love, wanaenda kuimba sasa.
I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me.
Twende kwenda mbinguni na Woo! Aha. Aha. Boys. Girls. Watu wote. Mwisho. Takwenda mbinguni na Wote na Nyahanga wajue, na Nyahanga wajue, mlimani wajue, Yesu ni nani, na wazee wajue, watu wote wajue, wana kambi wajue, Yesu ni nani. Imba yeye mwana wake Mungu. Alikufa watu wote, naye wankyo ajue, wachungaji wajue, na wageni wajue, Yesu ni nani.
Naam, naona wamemaliza nyimbo. Sasa hivi wanaenda kutuletea program nyingine. Tumetoka push tukaja love, lakini sasa hivi wanatuletea nini bwana mwinjilisti?
Ninaona neno salvation, wokovu, maana yake wokovu. Watoto hawa wanajaribu kutufundisha au kutuonyesha sifa na tabia za Yesu, kwa sababu Yesu anajibu maombi, na ndio maana watuletea ile neno la pushi ya kwamba Mungu Yesu mwenyewe anasema niiteni nami nitawaitikia.
Push, yes.
Alafu sasa love ni upendo, na sasa wokovu kama salvation ndiyo moja ya kazi kubwa ambayo Yesu alikuja kuifanya hapa duniani, kuja kukomboa ulimwengu.
Sasa ngoja tuwaone wanavyotoa hiyo program ya salvation. Barikiwa.
And only poor quite condition and becoming improved. Thank you. What does the Bible say about salvation? Through the blood, through the cross, we have been saved from unrighteous people to become righteous people. Who is our salvation? Jesus Christ, the King of Kings, Lord of Lords, is our salvation. He came down. He came down on earth to seek the lost soul. He was nailed. He was nailed. I say, he was nailed on the cross for us to be free from the sin. He gave us his life's blood for us to be saved. Amen.
Indeed, Jesus is our salvation.
The following letters represent Jesus as our salvation.
S, Savior, you save us from the sin. A, Alpha and Omega, He has an infinite power. Yes, He is beginning and the end.
L, Lord of Lords, let all nations bow before him, for he is the Lord. Amen.
Be vine, abide in him today, and you will bear fruit, because he is the true vine.
A, Almighty God, Almighty God, in him, I say, in him everything is made perfect.
Letter T, true God, believe in him, for he is the true God. Amen.
I am that I am. And he said,
My brothers and sisters, to lift up his name.
And new every morning. He never, I said, he never gets old. Praise be his name. Hallelujah! Amen. And dear brothers and sisters, we have been saved through the precious blood of Jesus Christ.
Jesus Christ is our salvation. Hallelujah!
Amen! Salvation! Salvation! Salvation!
Naam, naona watoto wametoa kitu kingine tofauti kabisa.
Ya watoto wanajaribu kuelezea juu ya uwezo wa Yesu katika kuukomboa ulimwengu, ya kwamba hakuna sababu ya wewe kupotea dhambini wakati Yesu alishakuja kama zawadi ya ukombozi wetu. Ni wewe tu kumpokea yeye, kumkubali yeye, na maisha yako yatabadilishwa.
Naam, huyo ni Mwinjilisti Magoti. Sasa tuone watoto wanaenda kutuimbia wimbo unasema Ukingoni mwa Yordani. Mbarikiwa na matangazo haya.
Tutakaa na Yesu, tutakaa na Yesu, tutakaa na Yesu, tutakaa na Yesu,
Na waimbaji kwaya vijana hao kutoka Nyakato, nao wanafuatizia huduma hii ya watoto, nao wakimtukuza Mungu wakiungana na watoto wao hawa kutoka kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Nyakato. Naam, wanamsifu Mungu. Watoto ndio jadi yao, yani bila hivyo haiwezekani. Ndio. Inapendeza kwa kweli. Tutumie ujumbe wako mfupi kupitia namba zinazopita chini ya runinga yako. Useme umebarikiwa vipi na huduma hii ya watoto. Tutolee maoni mafupi mafupi tu, na lakini pia fuatilia katika mitandao ya kijamii, katika Matendo ya Kanisa YouTube, program nzima ya watoto hii utaikuta kwa uzuri kabisa. Asante na endelea kubarikiwa. Naam.
Wazazi tusimame,
Naam, naona wanasimamishwa sasa wazazi. Na sisi ma MC hatuna budi kusimama. Jukwaa zima sasa wanasimama. Kwako mwinjilisti, wewe umebarikiwa vipi na huduma ya siku ya leo?
Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo watoto wamefanya utambulisho mzuri wa mambo mbalimbali juu ya Mungu. Mimi nimebarikiwa sana. Ninaendelea tu kuweka wito kwa wazazi kuwafanya watoto wao waweze kuhudhuria katika programu hizi. Ni kweli kabisa, dunia tunayoishi leo sio dunia njema. Mambo yameharibika, dunia imechafuka. Sasa wazazi wasipowapeleka watoto kanisani, matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana.
Ndio, ndio.
Binafsi nimebarikiwa na nimesikia wivu, kwa nini watoto wangu hawako hapa?
Ndio.
Nilitamani watoto wangu wangalikuwepo hapa, lakini basi kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wanenaji wa makambi haya, sikuwa na nafasi ya kuwaleta watoto.
Unawashaurije wazazi wa makanisa, maana hapa tunazungumzia makanisa yote, ambao hawashughulishi watoto wao kuwapeleka makanisani?
Binafsi kwanza ninawaonea huruma sana, lakini pia ninaweka wito ya kwamba wazazi wote wekezeni kwa Mungu, wafanyeni watoto wenu kulipenda kanisa, nunueni uniform za watoto, wapeni nafasi wahudhurie, msiwabane sana watoto, wajifunze.
Sawa sawa.
Tazama watoto wanavyofurahi, wanashangilia wakiwa juu ya madhabahu ya kanisa. Nataka nikwambie hii kitu watoto hawataisahau kwenye maisha yao.
Sawa sawa. Pengine tuendelee kubarikiwa mtazamaji, tulikuwa tunakuletea matangazo haya. Tulikuwa na mwinjilisti Magoti ambaye ni mwinjilisti wa kimataifa, sio kitaifa tu, wa kimataifa. Tulikuwa naye hapa tukiteta mawili matatu. Basi tuburudike wote.
Mtazamaji wa Star Religion, nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi. Tumebarikiwa na matangazo haya ya watoto. Tulikuwa mimi na Mwinjilisti Magoti. Bwana Magoti. Bwana Magoti, nakuomba uje mara moja hapa. Hivi ndivyo wanavyokamilisha watoto wanaondoka, na tulikuwa na Mwinjilisti Magoti hapa tukihakikisha huduma ya watoto inakwenda kwa uzuri kabisa. Natumaini umebarikiwa sana. Kwako wewe sasa Mwinjilisti Magoti, unadhani umebarikiwa vipi na watoto hawa na huduma ya siku nzima ya leo?
Kwa kweli ninamtukuza Mungu sana kwa kile ambacho watoto wamekifanya.
Ndio.
Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo ya kwamba huduma hii ya watoto ni huduma ambayo ndani yake ina mafundisho makubwa sana. Na mtoto akipata msingi wa namna hii, nataka nikwambie ya kwamba hawezi kuuacha hata kidogo. Atakuwa nao, atatembea nao, ataishi nao. Mimi mwenyewe ni matokeo, kwa sababu mama yangu alikuwa ananipeleka kanisani nikiwa bado mtoto mdogo sana, na nimekuwa nikifanya kazi hizi, nimeona mkono wa Bwana mpaka leo katika utu uzima wangu. 75% ya muda wangu ninatumia kanisani, japokuwa nina elimu nyingine ya mambo mengine, lakini muda mwingi sana ninautumia kanisani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninamtukuza Mungu sana kwa namna ambavyo wazazi wangu walitoa hiyo nafasi kwa ajili yangu. Wazazi wote ninapenda nitoe wito ya kwamba muwalete watoto wenu kanisani. Kuna faida, kuna raha ya mtoto wako kukua ndani ya kanisa.
Ndio. We kama ulikuwa leo tulikuwa ma MC kwa nyuma. Nadhani hebu mwambie mtazamaji kwa kama mtangazaji na wewe nakukabidhi mic.
Mpendwa mtangazaji, napenda nichukue nafasi hii kukwambia ya kwamba Yesu anakuja haraka sana. Chukua nafasi hii ya kumpokea Yesu awe Bwana na mkombozi wa maisha yako. Nawe mzazi, umeangalia namna ambavyo watoto wanamtukuza Mungu. Hebu wafanye watoto wako kuja kanisani, wekeza kabisa kanisani, na hakika utamshangilia Bwana. Mungu akubariki sana.
Asante sana mtazamaji, sisi ndivyo tunaondoka hivi na watoto, ndivyo tunavyohaga hivyo, pole pole hivyo ndivyo tunaondoka mtazamaji, na unavyoona huku watoto wanaondoka na mimi ndivyo hivyo nakuaga sasa. Tukutane tena katika kipindi kingine. Bye bye, kwani mdogo mdogo tu hivyo hivyo. Bye bye, bye bye. Bye.
Gauni la nini pia likakuhudhuria. Ndio.